Wadau, kuna mwiri wangu fulani. Ni mwiri wangu tu sana, hata anakuja kwa podcast hivi. Ashaikuwa na date. Alikuwa date kadem fulani hapo hivyo time fulani tuko kole. Sasa huyu boys alikuwa anasema nini? Alikuwa anasema tukimwita tu alikuwa na cheat. Hiyo si ni jina si mbaya. In short alikuwa tu malaya malaya in short hivi. So boys alikuwa na hanya hanya, left right and center hivi kidogo kidogo. But mimi nilikuwa najua, unaona, sasa ni mwili wangu, sasa siwezi kosa kujua. Nilikuwa najua mwili wangu anakula hapa. Hata sometimes nilikuwa namsafisha rada. Juu kwa time hiyo time alikuwa na date, tulikuwa tunakaa nini moja. Tulikuwa ma roommate yani, tunashare room. So ile time Friday mimi alikuwa anakuja na juu jamaa ameenda mechi za away. So safisha safisha tu marada hapo hapo kidogo kidogo. Ni nini? Sometimes hata alikuwa anaenda Demega anakaa, tunakabaki hapo tuna chill, tunabonga ni nini. Na namkeep tu busy yani, asifikirie kitu mbaya. Sasa kuna so long story short, huyu Mori siku za mbuzi ni 40 yake ilipatikana. Sasa so fala ni ati alipatikana red handed. Sasa nisemeaje? Demu yake alipata messages za huyu boy akicheat. Na hiyo time alikuwa na ameninclude kwa conversation like usijali. Demu yangu hata ikam kwa nyumba atapata future na future anajua kwenye niko, so atasafisha rada. Sasa hiyo dem anakaa amekuja kuconfront huyu boys wangu. Ndiye wewe ni aje nini nini umekuja kunicheat, umekuwa ukinicheat, nimecheat nini. Sasa wana discuss hapo. So tuko kwa nyumba, si ndio? Amekuja akamuita. So anadiscuss tu hapo nje ya mlango. So mimi nasikia tu conversation tu najifanya niko tu shughuli zangu. Wewe ndio kijana hapo hivi future sijui nini mnajifanya mabeshte ya kazi yenu ni kucheat, ni kuendeleza umalaya tu hii Nairobi ama kuna wanaongea tu kitu mbaya mbaya hapo. Sijui nini, mnasambaza ukimwi pamoja sijui naongea kitu mbaya mbaya. So mimi nilikuwa hapo nasikiza sikiza nikashangaa kwani rada, kwani amepatikana aje? So Morio kitu nashanganya ati sasa udem akaamua sasa kufungua roho. Hata mimi nishai kucheat sasa nikaa ile saa ku get back to him yani. Hata mimi nishai kucheat nini? Oh, si unafikiri ati wewe peke yako unajua kucheat, hata mimi nishai kucheat. Sasa akamtaja tajia wanaume ashai kucheat nao hapo. Huyu Morio wangu kwanza akaa hivi akamwambia ni sawa. Udem akaa hivi akashangaa, mjamaa amesema ni sawa aje. Akakaa akatulia. Sasa mimi niko hapo tu sasa nasikiza sikiza tu, je, dem akanyamaza. Akamwambia wewe kama unataka kuweka mko ukicheat ni sawa. Mimi sijakuwa nikicheat, hata kama nimekuwa nikicheat, si shida nikikwambia ati nimecheat na watu wangapi. Actually, if you think you are getting back to me, sasa ukiniambia umecheat, nionyesha tu wenyewe. Sasa hiyo ni mwenzangu anamwambia. Sasa nionyesha wenyewe tu nilikuwa na waste time na yeye juu. Indeed wewe una dignity yani, wewe tu wewe ujivalue kama dem. Unalala na watu kuje at Sunday you get back to me. So in short tu dem alikuwa na cheat cheat, alianza kucheat cheat hiyo previous time, alikuwa anaanza kushukushuku huyo boys. Sasa dem amejaa amekula moto nini? Huyu boys akatoka tu hivyo nje, sasa ameenda tu ku cool off. Sasa si dem akarudi kwa nyumba sasa kuchukua tu saa handbag yake ishia. Sasa dem anachukua handbag man, wacha nikulia moto. Wewe kazi yako unaona tu boy wako ana cheat na huwezi niambia amekuwa akinicheat, amekuwa akinicheat for how long? Sasa ameanza kujiuliza maswali. Mimi nanyamaza na sasa kwa kichwa changu najiulizaje? Sasa mwili wangu akicheat nafaa nikwambie aje? Ili kitu tu moja madema muelewagi. Ili kitu tu moja madema muelewagi. Mwili wangu akikucheat, it is none of my business jamani. It is none of my fucking business. Mimi sitaki kujua mambo relationship ni yenyu. Mwili wangu akikucheat, relationship ni yenyu. Hiyo hii ni usu. Lakini wewe ukicheat mwili wangu, wewe ukicheat mwili wangu, hiyo lazima nikuseme. Mimi sitaki kujua. Hiyo lazima nikuseme. Sasa ndio amekuja amenyeka kokona nini? Ameanza kushout, anapiga tu kelele, watu wanatupute, ameanza ku get attention yani. Wewe umekuwa kinini, huyu kijana wako sijui nini, malaya, wewe umbwa nini, anatukana tu hapo. Nikakaa hivi nikamuuliza sasa mkidate ilikuwa inanihusu aje hiyo kitu? Hii kitu ilikuwa inanihusu aje? Mkidate ilikuwa hapo. Mnataka sasa nikwambie nini? Nikwambie je sasa nikwambie tukicheat tulikuwa naye.
Ati hapana nimepata messages sijui nini, wewe kazi yako ni kunikaisha hapa hivi tuna waste time, kumbe yeye anaenda huko na cheat jini. Mimi nataka tu tuambie tu madem in short. Cheki, mimi inakuanga hivyo. In rule number 1, bro to bro. Ukicheat yeye ni usu. Mwili wangu akicheat yeye ni usu kabisa. Hiyo hata nikimpata ako juu, hiyo ni usu kabisa. Lakini wewe dem, nikupata tu umesimamishwa na boy. Hiyo lazima niseme, usikii. Hiyo lazima niseme. Hakuna kitu unaniambia. Hiyo lazima niseme. Sasa boy wangu sasa unasikia? Ameenda aka cool off hivyo. Akarudi. Sasa amerudi hapa anaanza kuniambia, kwani usikii sasa huyu dem apata messages zangu sijui nini. Amekula moto. Sasa ameanza kuniuliza, amekwambia nini hapa hivi nyo nasikia kumewaka sana. Nikamwambia, hata hakuna kitu amefanya. Mimi amekuja tu kuniuliza mbona sikumshow. Ni nini? Hiyo story tu ikaishia hapo, lakini kitu tu mafaa tu kujua hapa, mbona story ni ati wewe dem ukicheat, hiyo lazima niseme. Mimi nikijua umecheat hiyo lazima niseme. Lakini mwanaume akikucheat hii ni usu. It is none of my business. Hiyo hainihusu kabisa. Yaani hata don't involve me. Siwezi kuwa involved kwa hiyo story kaa hizo mimi. Umesikia? Oi, ni mbaya. Weka mawe.